Nikitaja jina la basi hili Scandinavia, Mohamed Trans, nini kinakuja akilini mwako? Kwamba biashara ambazo zimekufa. Sasa nini kinasababisha haya? Na kuna baadhi ya viongozi wanaosimamia taasisi wako katika hatari ya kufanya makosa haya haya kama hawatafanya mambo haya manne. Cha kwanza, ili kuepusha biashara yako kufa, hakikisha unakuwa mbunifu. Hakikisha unafanya tathmini ya kile unachokifanya. Hakikisha unashirikiana na watu wengine. Lakini mwisho, uwe na uwezo mzuri wa kufanya mawasiliano. Hii ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu kadri muda unavyoenda na miaka inavyoenda, tabia za watu na mifumo inayohusu maisha ya watu inabadilika. Na wewe ukiwa kama kiongozi, ni muhimu ujijengee uwezo kwamba kwa kadri mabadiliko yanavyoendelea kutokea, na wewe ndivyo ambavyo unaendelea kujiwekea uwezo wa kusustain kile unachokifanya katika mabadiliko haya. Hii ni hekima ya leo. Kumbuka, haijawa hekima mpaka umeitumia. Hadi wakati mwingine, asante.